Natumai umeamka salama mtazamaji mahali popote uliko. Basi kila wiki, kila Alhamisi tunajumuika katika kipindi cha Sauti ya Imani. Na karibuni nyote ndani ya Sauti ya Imani, mahali ambapo tunajifunza na kukuza imani yetu kwa ajili ya kuijenga jamii. Basi tutajifundisha mengi, mengi tumeandalia. Manake tutaweza kuongelea kuhusu The Global Youth Day ambayo itafanyika pale siku ya Jumamosi. Na pia tutaweza kujua mengi kutokana na leseni, na pia vile tutaweza kukuza imani yetu kwa ajili ya leseni. Basi siko peke yangu, nina mgeni ambaye ni mchungaji kutoka kanisa ya SDA.
Naam. Naam. Jina naitwa Hastings Banda, na si mchungaji ila ni mmoja wa viongozi wa kanisa ya SDA aswa hapa Meru Poly.
Ndivyo.
Ndio.
Basi tutaweza kujua mengi kutokana na neno letu ya somo letu ya leo ambayo itatoka katika kitabu ya Timotheo 1:4-12.
Naam. Naam.
Utaweza kutuweka katika neno.
Katika Timotheo 1:4-12 natumaini tuko salama hila, na neno la Mwenyezi Mungu ni neno ambalo ni tamu na tena pia linafaa kwa mafundisho na kurekebisha.
Ndivyo.
Kwa hiyo katika Timotheo wa kwanza 1:4, Timotheo wa kwanza 4:12, Biblia inasema, nitaisoma kwa lugha ya Kiingereza.
Ndivyo.
Let no man ever look down on your youth. On the contrary, become an example to faithfulness in speaking, in conduct, in love, in faith, in chasteness.
Shukran sana mchungaji, natumai uko mzima
Niko mzima na nashukuru.
na Mungu ameweza kutulinda, pia tumeweza kuona siku nyingine tena.
Naam. Kweli.
Safari imekuwaje?
Safari imekuwa nzuri.
Ndivyo.
Mandhari ya huku Meru pia mazuri. Siwezi lalamika, mambo yako vizuri.
Baridi kidogo.
Baridi kidogo, ila ukioga na maji baridi basi mambo yatakuwa sawa kabisa.
Unapata joto.
Unapata joto ukioga na maji baridi. Hiyo hesabu sijaielewa, lakini hivyo ndio ilivyo.
Unapata baridi kidogo na joto kidogo.
Atakuwa dawa ya moto ni moto. Kwa hiyo kutumia maji baridi kuoga wakati wa baridi, joto tele.
Basi karibu sana katika studio yetu, na pia tunashukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu.
Naam. Kweli.
Basi tutaanza tu kwa haraka.
Naam.
Pengine kabla tuingie ndani ya leseni. Leseni ni nini haswa?
Leseni unavyoweza ijua ni labda funzo, nikisema kwa njia nyepesi. Ile inapofika katika Waadventista, leseni tunaitambua kama moja ama njia moja ya kuchambua Biblia. Na hapo kwa hizi leseni ama katika ile funzo la leseni ni vitabu ama maandishi ambayo yanakuwa yameandikwa na lengo fulani. Kama kwa mfano, kwa hii juma leseni ilikuwa inaongelea, wacha niisome for records, ilikuwa inaongelea living with each other. Hiyo ilikuwa leseni ya hii juma. Kwa hiyo ilikuwa inaanzia Sabato jioni hadi kesho ambayo itakuwa Friday. Ambayo katika hizo siku zote ya Sabato, Jumapili, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday hadi Friday na Saturday kisha asubuhi, kuna mambo ambayo yanaongelewa pale, mambo ya kutujenga. Na haswa kabisa hii leseni ya hii wiki imeambatana sana na vijana. Na inapokuja hivi kwa vijana ni jambo la busara kwanza tutambue kuwa Mwenyezi Mungu ama Biblia inatakaje binadamu haswa vijana waishi kwa namna gani wanapoishi katika hii dunia.
Ndiyo. Pengine swali ni lingine.
Naam.
Kutokana na leseni vile umesema inaanzia kutoka Jumamosi iliyopita hadi siku ya kesho.
Naam. Kweli.
So mpangilio inakuaje? Inaanza inakuaje?
Mpangilio katika kila siku inakuanga na funzo fulani ambao imewekwa ama ambao imetengwa kwa siku hiyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo utapata ni leseni ambao kila wakati unapoamka asubuhi unaweza ipitia na basi ikakupa funzo ya hiyo siku. Kisha hiyo siku inapoisha, kesho yake inapokuja, pia bado kuna funzo lingine. Yaani Waadventista hawakuachi bure, wana make sure kuwa katikati ya juma umepata mafunzo ya kibibilia.
Umepata mafunzo muda wote. Kisha inapofika Sabato, yale mafunzo yote yanakuja, yanaunganishwa, kisha yanafundishwa tena upya kwa siku, kwa pamoja. Maanake Biblia inasema kwa tujumuike kwa pamoja na kujifunza. Kwa hiyo katika Sabato ndio Waadventista wanajumuika tena kwa pamoja na kupitilia ile leseni walipoiachia kule Sabato iliyopita hadi Sabato ambayo ipo sahihi.
Unajua leseni pia inakunga kwa vile unavyoongea, leseni pia ni za key factor in the SDA family.
Naam. Kweli. Kweli, kweli kabisa.
Inasaidiaje vijana?
Leseni inasaidia vijana sana kwa sababu ni njia moja ya kujifundisha Biblia. Maanake Waadventista wa Kisabato wanapenda sana uchambuzi wa Biblia.
Ndivyo.
Maanake wanasema kidogo hapa, kidogo pale. Yaani hauwezi fuatilizia tu Biblia hivyo ilivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi kwa Biblia, kuna waandishi wengi kwa Biblia. Ila waandishi wote hao hakuna hata mmoja ambaye anajikinza. Kwa hiyo leseni inapoletwa hivyo na inapoletwa funzo kama hii ambayo tuko nayo ni kuwa living with each other, kuishi na wengine. Maanake unajua si binadamu tumekuwa tunatangamana.
Tunatangamana.
Kwa hiyo utapata labda kuna Mkisii, kuna Mmeru, kuna Mkikuyu, kuna watu wengi.
Watu waelewani.
Watu kidogo watu wataelewana. Lakini sasa leseni inapokuja kama hivi inatufundisha haswa vijana ama binadamu kwa jumla ya kuwa kama ya hii juma imeletwa kuwa jinsi ya kuishi na watu.
Ndivyo. Ndivyo.
Na kadri tunavyozidi kwenda tutaangazia sana jinsi binadamu anaweza ishi na nani? Na binadamu mwenzake. Maanake kumbuka binadamu ni independent thinker. Wewe unavyofikiria na mimi ninavyofikiria ni tofauti, lakini hizi fikra zote tukiziweka pamoja, je, tunaweza ishi kwa amani? Naam.
Shukrani sana mtazamaji, vile unaweza kusikia kutoka kwa Hastings. Na tuzidi kuwa nami hadi tamati, basi tutaweza kujua mengi kuhusu leseni tukianza na siku ya kwanza.
Naam. Naam.
Utaweza kutuelekeza mpangilio sasa tuweze kujua kwa kina leseni inasema nini.
Asante. Asante. Kwa hiyo kabla tujaenda zaidi ningependa tuombe.
Ndivyo.
Kisha baada ya kuomba tukishakaribisha Mwenyezi Mungu katika funzo la leo tutaendelea. Kwa hiyo tuamini na tuombe. Ya Mwenyezi Mungu, sifa na shukrani zikurudie. Tazama tupo hapa hivi pamoja na wasikilizaji na hata watazamaji. Ya Mwenyezi Mungu, tunaomba kuwa huwe nasi. Tufundishe maneno haya yote ambayo nitakayosema yawe ya kutoka kinywani mwako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amina.
Amen.
Kwa hiyo ningependa kwanza kuzingatia hii mada ya leo ambayo inaongelea vijana haswa, na pia bado kuirudisha katika leseni.
Ndivyo.
Leseni imetufundisha jambo moja la muhimu sana. Maanake unapoangalia katika siku ya Monday, siku ya Monday kwa leseni inaongelea jambo fulani, ama labda nirudi nyuma tena, siku ya Sunday. Sunday kwa leseni inaongelea husbands and wives, kwa mabwana na mabibi, na inatufundisha haswa vile jinsi ya mume na mke anavyopaswa kuishi katika nini?
Ndivyo.
Katika familia. Utaangalia mambo mengi ambayo yamefundishwa kwa Biblia. Biblia inahimiza kuwa wanaume wapendeni nini? Wake wenu, nanyi wake muheshimu waume wenu.
Ndivyo.
Kwa hiyo unaona ni njia fulani ama ni njia fulani ambayo Mwenyezi Mungu amepeana kwa binadamu. Niseme kama marking script. Umepewa mtihani, lakini kwa mtihani bado ukapewa jinsi ya kuifanya. Umepewa formula.
Yaani uko nayo lakini pia kuna hint.
Bado kuna jibu, kuna majibu yote. Kwa Biblia ni majibu ya kila kitu.
Ndivyo.
Ndiposa wanaposema kuwa Mungu anaposema kuwa mnapoishi, mkiishi, maanake Mungu yaelewa kuwa binadamu ni independent thinker. Hii kwa independent thinker unajua imetoka katika Genesis ama Mwanzo 11. Mwanzo 11, hebu acha nisome kwa uwepesi kwa haraka. Inasema, now all the earth continued to be of one language and of one set of words. And it came about that in the journey eastward, they eventually discovered a valley plain in the land of Shinar, and they took up dwelling there. Ukiangalia hawa ni wale descendants wa Noah.
Ndivyo.
Kuna wakati binadamu alifagiliwa na maji, kisha ikawa kumebaki tu familia moja pale, na hii familia ikazaana. Kadri walivyokuwa wakizaana wakawa wengi. Kuwa wengi, hawa watu walikuwa wanafikiria umoja, lugha yao ilikuwa moja.
Ndivyo.
Tofauti sana na vile sasa tuko. Sasa kuna Kimeru, kuna Kijaluo, kuna lugha nyingi tofauti. Ila hapo awali hawa watu walikuwa wanaongea lugha moja na basi hata mafikira yao ilikuwa moja. Unajua ni rahisi sana Mjaluo na Mjaluo kufikiria kitu kimoja zaidi ya lugha nyingine.
Ni kweli.
Na huu wakati utaangalia kuwa hawa watu ukisoma hapo hivyo, ukishuka hiyo Mwanzo 11 kuteremka chini, utagundua kuwa hawa watu wakafanya jambo fulani kubwa sana.
Wakaamua kuwa wajenge bonga moja la mji, na huu mji wajenge bonga moja la gorofa, na hii gorofa iende hadi wapi? Hadi mbinguni. Kisha unapozidi kuteremka hapo hivyo unaona Mungu anakuja, kisha anatawanya nini? Anatawanya lugha. Hapo hivyo ndio ikatokea chanzo ya kuwa binadamu sasa hawezi fikiria vile binadamu mwingine anaweza fikiria hivyo kwa uwepesi. Haya, kwa nyumba tukileta labda mtu ameoa nini? Mtu wa kabila ambao si yake, ama wa eneo tofauti ambao si yake. Vile amelelewa huyu mtu kule na vile wewe umelelewa wewe uliomoa ni tofauti. Maadili hujengeka na eneo ambapo mtu amefanyaje, ametoka. Kwa hiyo the environment influence your character. Utapata katika nyumba wao watu wanapokuja pamoja inakuwa vigumu sana hao watu labda kuelewana na jambo moja. Lakini Biblia inatupa mwelekeo ya kuwa maneno haya yanapofanyika, basi waume mpende wanawake wenu jinsi Kristo alivyopenda nini? Kanisa.
Ndio.
Unajua mwanamke kwa Biblia inamaanisha kanisa. Ukiangalia Revelation na Daniel, hizo funuo zote.
Kabla uendelee mchungaji,
Naam, naam.
ili jina la kanisa kwa sisi kama Wakristo at some point inatuchanganya sana.
Kweli. Naam.
Haswa kabla uendelee, kanisa haswa ni nini?
Naam. Kanisa. Watu wengi ama vile tumefundishwa katika shule, unajua system ya dunia pia ina mambo yake na Mungu pia yuko na mambo yake. Kwa hiyo shule wewe umejaribu kuifundisha, si vibaya ninavyosema, but shule pia umejaribu kuifundisha kwa undani kuwa kanisa inaweza kuwa building na pia bado kanisa inaweza kuwa mtu.
Ndivyo.
Maana Biblia inasema kuwa mwili wako nini? Ni hekalu la Roho Mtakatifu, la Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hiyo kanisa inaweza kuwa building ambao watu hujumuika kufanyaje? Kuabudu. Na kanisa kwa muktadha wa Biblia ni kuwa kanisa ni mwili wako. Tunapokuja sote, haya yote si ati yanakinzana, yote ni ya ukweli. Haya tunapokuja pamoja, tumekuja wamoja kama kanisa moja.
Moja.
Ndipo utapata watu wa imani tofauti, wa katika madhehebu tofauti tofauti, maana ni wa kanisa ngapi?
Moja.
Kanisa moja. Naam.
Maana utapata Wakatoliki, Wanasabato, kanisa ziko tofauti tofauti.
Kweli kabisa, maana yake ni wamoja katika hiyo imani yao.
Ndivyo.
Naam. Kwa hiyo unaona Biblia pia ikatuletea hapo hivyo kwa hapo hapo kwa familia.
Ndivyo.
Hiyo ni kwa bwana na bibi. Katika Wakolosai ama Colossians. Wakolosai kwa Kiswahili. Hiyo ni Wakolosai 4:6. 4:6 Biblia inajaribu kutuonyesha jinsi ya kuishi katika umoja huu. 4:6 Wakolosai inasema, wacha niisome. Inasema, let your speech always be with grace, seasoned with salt, that you may know how to ought to answer each one. Kwa hiyo unaona katika mahali ambapo binadamu amekaa, kama hivi tulivyokaa mimi na wewe hapa ndugu yangu, mahali kama hapa hivi kuna jinsi ambayo tunaongea.
Ndivyo.
Na Biblia inatuambia tunapokaa hivyo lazima maneno yako yawe yamechujwa. Na yanapochujwa hivi ili wewe ujue jinsi ya kuongea na nani? Na mwenzako. Tunapoongea hivyo tunakuwa nini? Wamoja, na tunazidi kudumu katika Kristo. Maana Kristo ni pendo, na angependa sana sisi tuishi nini? Tuishi katika upendo huu ambao yeye mwenyewe alituonyesha. Utaangalia tena kuwa katika familia kuna kuanga na watoto ama watu wa baadaye. Ningependa kuwaita majirani.
Ndio.
Watoto wajua wanakuwa majirani.
Ndio, ndio.
Mnapoanzisha familia mnaanza wawili wa kupendana. Mnachumbiana pale kama mnapendana wawili. Kisha baada ya hayo kuna kuja na nini? Na watoto. Na watoto pia Biblia imetupa katika hiyo ni inaitwa Proverbs ama Methali.
Ndio.
Methali 22:6. Methali 22:6. Wacha nifike pale ili tusome, maanake sio Adventista tunajulikana na kusoma Biblia, tuyaseme tu bure bure, lazima pia tuyasome.
Ndio. Ndio, ndio.
6 inasema, train up a boy according to the way for him, even when he grows old he will not turn aside from it. Kwa hiyo Biblia inajaribu kuonyesha kuwa sasa kumekuja watoto, Mlianza mkiwa wangapi? Wawili. Lakini sasa kumekuja nini? Kumekuja watoto.
Mnazidi ku
Mnazidi, manake Biblia inatuambia kuwa muende mkazaane, mjaze nini? Mjaze dunia. Lakini haimaanishi kuwa uzae watoto 30 utawalisha nini? Utawalisha nini? Kwa hiyo inatuambia kwamba hawa watoto wanapokuja katika familia, basi ni jinsi gani ya kuweka hawa watoto pia wawe wanaambatana kwa jinsi ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Ndiposa anatuambia kuwa wafundishe, wafundishe. Sita anasema train up a boy according to the way for him, even when he grows old he will not turn aside from it. Kwa hiyo wafundisheni watoto wangali bado nini? Wadogo, ili wanapozidi kuwa hawataenda kinyume na mafundisho hayo. Maanake Waswahili wanasema kuwa samaki mkunje angali nini? Angali mbichi. Anapokomaa basi kumkunja itakuwa ngumu. Katika Deuteronomy pia ina mambo mengine ambayo inasema kuhusiana na hapo. Msikilizaji anaweza enda akasoma. Hiyo ni Deuteronomy chapter 6 verse 6 to 7. Bado pia tuko na Proverbs chapter 1 8 to 9. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni siku ya Sunday na Monday. Nimeitaka kuuliza siku mbili kwa wepesi ili tuendelee. Hiyo ni siku ya Sunday na Monday ambayo ilikuwa inaongelea familia. Ilikuwa inaongelea familia. Lakini sasa ninaporudi katika mada ya leo, maanake mada ya leo ina uzito wake sana.
Na inahusiana na vijana.
Naam, maanake inaongelea vijana. Na hawa vijana pia wanapatikana ndani ya nini? Ndani ya familia.
Ndivyo.
Na Biblia inapoambia vijana kuwa mtu asiudharau ujana wako, basi Biblia inajaribu kuhimiza nini? Ama Biblia inajaribu kutufundisha nini? Maana unajua kuna mambo mengi ambayo hufanyika katika hii maisha na binadamu, haswa vijana. Tumeona kuwa 2024 kumekuwa na mambo mengi katika hata nchi yetu pendwa Kenya. Kwa vijana waliibuka kisha hata wakaenda nini? Kwa parliament. Tukio ambalo halijaonekana sehemu nyingine yoyote ile.
Yaani walienda kwa familia, wameingia, wamechukua uamuzi kwa mkono wao.
Wakavamia jamani, na watu bado pia wakafanyaje?
Ndio.
Wakafariki mle katika hiyo harakati hiyo. Bado pia katika hizi siku ambazo tunaona ama siku za nyuma pia tumeona kwa vijana wamechipuka tena.
Ndio.
Wakaingia katika mitandao kisha wakafanya mambo mengi. Kwa hiyo hii inajaribu kuonyesha nini? Kwa vijana wana nguvu. Na vijana wanapopewa empowerment wanaweza simama na kufanya jambo la kustaajabisha sana. Kama hivyo ambavyo tumeona.
Manake unapata vile vijana sahii vijana wanachukua uamuzi sana kwa mkono wao. Na utapata bado wanakuwa supported.
Kweli. Wanakuwa supported sana hata na serikali. Maanake unaangalia ati kuna mikutano ya kisiasa, lakini bado kuna vijana ambao wamelipwa kuharibu mikutano kama hiyo.
Eh. Unapata vijana. Ndio. Na watu utapata serikali pia kuna wale wanajifanya wajui, lakini unapata mmoja wapo ndani anajua nini kinaendelea.
Wanaelewa kinachoendelea.
Ndio.
Ila wacha turudi katika Biblia. Biblia inaposema kwa vijana, mtu asidharau ujana wako, ni kweli kwa Biblia inatuhimiza kwa sisi pia tusimame kama vile tumeona vijana wenzetu wamesimama kisha kufanya mambo kama yale. Biblia inajaribu kutueleza nini? Hiyo ni Timotheo wa kwanza 4:12. Wacha nirudie kuisoma ili tuingie pale kwa undani. Inasema katika 12, Timotheo 4:12 inasema, let no man ever look down on your youth. On the contrary, be an example to the faithfulness in speaking, in conduct, in love, in faith and in chasteness. Sasa ndugu yangu, chasteness ni purity.
Purity.
Yeah. So, sasa ndugu yangu, mimi chenye ningependa tuangazie hapa sana. Maanake Biblia imetuhimiza kuwa mtu asidharau ujana wako. Ila Biblia haikumalizia hapo hivyo. Biblia haikumalizia hapo kuwa mtu asipoidharau nini yako afanyaje? Anakuambia rather in faithfulness.
Be an example.
Yani for example, yani kwa nini wewe anakuambia kuwa mfano.
Be faithful. Yeah.
Kuwa mfano maneno gani? Ya kwanza tumeona kuwa ni kuwa mfano kwa 12 inasema on the contrary. Yani kinyume ya hiyo ya kuwa mtu amekudharau, be an example in faithfulness. Na hiyo utagundua kuwa vijana labda watu tuna feel kuwa kuna a lot of limitations ambazo zinatulimit kufanya mambo fulani. Maana hivi Biblia moja ndio bado inasema kuwa kijana fanyaje? Sherekea ujana wako. Na basi na bado inasema itumie vizuri.
Na pia bado inasema itumie vizuri.
Biblia inajaribu kutuambia nini? Inajaribu kutuconfuse, inajaribu kutuweka katika nini?
Yeah, ndio.
Katika sehemu ambayo ni balaga. Ila Biblia inakuanga very clear. Maana Biblia ukiangalia katika Ecclesiastes, Wahubiri 12:1 inasema kuwa remember now your creator in the days of your youth.
Ndio.
Kwa mkumbuke muumbaji wako katika ujana nini? Ujana wako. Tena inashuka ikizidi kusema katika Yeremia 1:7. 1:7, unajua hii ilikuwa ni wakati ambao Yeremia ni kijana mdogo sana huo wakati ambao akiandika hiki kitu.
Ni
Lakini Mwenyezi Mungu atakampe jukumu kubwa, jukumu ambalo yeye mwenyewe akiona ilikuwa akambe, hapana, hii inafaa wale wazee. Maana unajua mara nyingi mambo kama ya kuhubiri na kufanya mambo kama hizi ambao Mwenyezi Mungu labda wanatuhimiza tuyafanye, watu tumeassociate sana na wazee. Na hapo hivyo Mungu anamwambia kuwa do not say I am a youth, for you shall go to all whom I send you.
Ndiyo.
Kwa hiyo Biblia inajaribu kukupa wazo ya kuwa ujana wako si limitation. Ujana wako haikuzuii kufanya nini? Kufanya matendo ya Mungu
Lakini unaitumia kwa njia ambayo inapendeza Mwenyezi Mungu.
kwa njia inayompendeza Mwenyezi Mungu. Inayompendeza Mwenyezi Mungu. Na sasa tukirudia hapo kwa 12, maana nitadumu hapo zaidi. Hapo Timotheo wa kwanza 4:12. Kuna maneno fulani ambayo tumeambiwa. Kuna maneno fulani ambayo tumeambiwa. Hebu acha nisome na hii translation nyingine ili tuipate kwa wepesi. Hii kizungu ya huku kidogo kidogo imekuwa ngumu kidogo. Naam, acha nifike pale Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 4. Ama kama umefika na hiyo translation yako, sijui unatumia translation gani, Bwana Victor?
Timotheo 4.
Timotheo wa kwanza 4. Wa kwanza 4:12 inasema, let no one despise your youth.
Ndio.
Now hasa place nataka nizingatie ni but. Unajua ukiambiwa but ni lakini. Lakini
There is a command. There is a command here.
kuna kitu fulani hapa hivi. Katika hii nyingine ilisema kuwa in contrary. Hapa hivi this version says but.
But
Now but be an example to the believers in word. Wacha tukomee hapo hivyo. Kwa kitu cha kwanza ni kuwa mfano kwa waumini. Kwa nini? Kwa maneno. Hilo jambo la kwanza hilo. Jambo la kwanza kwa maneno. Na inateremka ikisema kuwa in conduct, in behavior. Conduct ni tabia. In love, in spirit and in faith, in purity. Kwa hiyo turudi hapo kwa word. Mbona Mwenyezi Mungu anatuhimiza kuwa tuwe mfano kwa maneno? Kwani hili neno lina nini? Hiyo tunarudi katika Methali. Methali 18:21. Methali 18:21 inasema kuwa death and life are in the power of what? Of the tongue. Kwa hiyo kuna maneno mengi ambayo yanatokea kweli kabisa.
Ni yale ambayo tunasema
Kweli kabisa. Na vitu tulivyoona pale awali kuwa ni jinsi ya kuishi kwa umoja.
kwa umoja.
Tunapoishi kwa umoja. Na hapa hivi Biblia inatuambia kuwa be an example in word, ya kuwa katika ulimi maneno mengi sana yafanyaje? Ya kifo na uhai hupatikana kwa nini? Kwa ulimi. Katika ulimi ndio hakimu anaweza kaa katika ile kiti yake na akasema, bana wewe umefanyaje? Kwa sababu ya hii na hii wewe umehukumiwa nini? Kifo.
Kutokana na ulimi.
Kutokana na ulimi na maneno. Haya maneno pia utapata kuwa yalileta uhai. Maana Biblia inasema kuwa hapo mwanzo Mwenyezi Mungu alisema na akafanyaje? Yakawa. Kwa hiyo unaangalia tu haya maneno, kuna vile ulimi ina nguvu sana.
Ndio.
Ni kiumbe ambaye hata hakina nini, hata hakina mifupa, lakini nguvu yake ni nyingi. Ndiposa Mwenyezi Mungu anatuambia kuwa be an example.
Be an example.
After someone has not despised your youth, now what is required of you as a youth? Be an example. In what ways? In words. Hiyo ni ya kwanza. Kwa katika maneno yako kuwa mtu wa kujenga. Maanake James ama Yakobo 1:22 inasema be doers of the word and not hearers only. Hiyo samani sana. Hiyo ni Ephesians 4:29.
29.
Inasema speak what builds others. Kuwa ongea maneno ambayo yanafanyaje? Yanajenga.
Ndivyo.
Ni mara ngapi wewe kama kijana ama mimi kama kijana tumesema maneno ambayo yanafanyaje? Yanabomoa ila hayajengi. Mungu anatuambia kuwa mtu asidharau ujana wako, ila katika huo ujana sema maneno ya kufanyaje? Ya kujenga. Manake maneno ama ulimi ndo kifo na uhai ufanyaje? Hutokea. Manake dunia iliumbwa kwa maneno.
Kutokana na hilo jambo pia na ningependa tu kuuliza tu swali moja kwa faida ya watazamaji.
Naam. Naam. Naam.
Je, binadamu anaweza kuhukumu binadamu mwenzake?
Je, binadamu anaweza kuhukumu binadamu mwenzake? Biblia iko?
Ile curse, that curse.
Oh, laana.
Mm,
Oh, laana wazazi wamepewa, na basi binadamu anaweza kulaani.
mm,
Binadamu anaweza kulaani. Ila kwa ule upendo ambao Mwenyezi Mungu yuko nao, utagundua katika Biblia nzima kuna jinsi mbili tu ama watu wawili ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe aliwalaani kwa mdomo wake.
Ndivyo.
Na mtu ambaye analaaniwa na Mwenyezi Mungu ni yule ambao anasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini kila wakati anaposikia ama ule Roho Mtakatifu anapozidi kumuongelea kuyaacha ile dhambi ambayo anaitenda, bado anazidi kufanyaje?
Ndivyo.
Kutenda ile dhambi. Huyu ni mtu mmoja ambao Mwenyezi Mungu anamfanyaje? Anamlaani. Ila sisi kama wazazi tumegundua kuwa wazazi pia hupeana nini? Hupeana laana. Kwa hiyo hiyo laana kama hiyo mtu anaweza peana. Chenye binadamu anaambiwa kuwa asifanye ni asihukumu mwenzake.
Asihukumu mwenzake.
Mbona binadamu anaambiwa kuwa asihukumu mwenzake? Maana unaambiwa kile kipimo ambao ukipimacho kwa mwenzako ndicho wewe pia utafanyaje? Utakipimiwa, utapimiwa nacho. Sisi kama binadamu mara nyingi huwa tunafanya mambo ambayo kwa jinsi ya kibinafsi.
Ndivyo.
Umenielewa? Kwa jinsi ya kibinafsi. Kiasi ya kuwa mimi ninapokuona wewe labda umefanya kitu fulani, naangalia mimi nikikuletea jambo fulani la kukudhuru, mimi litanifaidiaje? Na kama litanifaidi basi nita make sure ili jambo ambalo litakudhuru wewe ili linifaidi mimi, nitaiweka, nitaisisitiza ili wewe ufanyaje, uzidi kudhurika na mimi nifanyaje, nizidi kupata ile benefit. Kwa Biblia inatuambia kuwa usihukumu. Maanake njia nyingine pia ya kuhukumu ni kuwa haujui wakati gani huyu binadamu ameenda kuomba msamaha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu.
Ndivyo.
Na unapohukumu mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemsamea, basi wewe ndio unafanyaje? Hukumu ile hukumu inakukujia wewe.
Inakujia wewe mwenyewe.
Naam, ndio maana Biblia inatuambia kuwa jaribuni sana msifanyaje? Msipeane hukumu, lakini mrekebishane kwa nini? Kwa upendo.
Ndivyo.
Naam, naam. Kwa hiyo tunaporudi pale katika Timotheo wa kwanza 4:12 kuna neno lingine ambalo Biblia imesema pale. Kwa hiyo ya kwanza tulisema kuwa ni be an example to the believers in word, ambao tumeongelea tukagundua kuwa maneno kumbe pia yanaweza jenga na yakafanyaje, yakabomoa. Maneno yanaweza huwa. La pili ni kuwa in conduct. In conduct. Na hii ndio inanileta kwa lifestyle ambayo tunaishi kama Wakristo na vijana.
Lifestyle ambayo tunaishi pia sisi kama Wakristo. Especially sisi kama Wakristo. Ndivyo.
Ni maisha gani ama ni lifestyle gani ambayo wewe umechukua kama kijana? Hii lifestyle ambayo wewe unaishi, je, ina reflect Mwenyezi Mungu? Hii maisha ambayo wewe unaishi, vile unajibeba na vile una interact na watu na wenzako, inaonyesha Ukristo ndani yako? Haya ndio maswali ambayo tunataka kujibu hapo hivyo. Hiyo turudi katika Mathayo 5:16.
Ndivyo.
Mathayo 5:16. Natumaini msikilizaji pia anafuatilizia na yeye pia anafungua Biblia yake tunaposoma hizi fungu, ili isiwe kuwa mnenaji wa leo alikuja akasema maneno yake tu bure.
Mathayo.
5:16. 16 inasema, likewise let your light shine before men, that they may see your fine works and give glory to your Father who is in heaven.
Ndivyo.
Nataka uzingatie maneno sana kuwa and give glory to your Father who is in heaven. Kwa hii, what does this ring to our mind?
Izina.
Ni kuwa Biblia inatuambia kuwa matendo yako yawe kama nini? Kama mwangaza na yalete utukufu kwa babako aliye wapi?
Ali.
Aliye mbinguni. Kwa hiyo hii inatuonyesha kuwa matendo yetu yanafaa iwe yana reflect nani? Mwenyezi Mungu. Na je, wewe kama kijana, mimi kama kijana, matendo ambayo mimi natenda au matendo ambayo wewe unatenda yanaleta Ukristo, yanaonyesha Ukristo? Maanake tunapata kuna jinsia nyingi ya vile watu wanaishi. Mimi sijui labda vile wewe unaishi, wala pia huenda hutajua vile mimi naishi. Lakini wewe jiangalie na kwa muktadha huo, kuwa matendo yako hivyo unavyoishi, hivyo vile unajibeba kila wakati, kila asubuhi unapoamka, unachokitenda, vile majirani wako wanakuona.
Ndivyo.
Je, swali kubwa hilo. Je, inaleta Ukristo? Inaonyesha Ukristo?
Yale ambayo mimi nafanya, yale ambayo unafanya, tunaenda kanisani siku ya Sabato.
Naam. Naam.
After then, nini kinachofuatia?
Nini kinachofuatia?
Ndivyo.
Na hii yote inaleta utukufu wa Kristo. Maana katika James 1:22 inasema kuwa be doers and not hearers. Wacha tuisome hiyo James 1:22.
Ndivyo. James 1:22.
1:22 inasema, however, become doers of the word and not hearers only, deceiving yourself with false reasoning. Hii unajua linashangaza sana. Kwa hiyo sisi kama binadamu tunaweza kuwa tu wasikilizaji tu,
Yaani unasikiza lakini pia inapotea.
Unasikiliza inaingia katika ile sikio la huku, lakini ikifika kwa kichwa inashindikana kubaki, kisha inatoka.
Ndivyo. Maanake kuna mtu mmoja aliweza kusema unaweza pata Wakristo ndio wako kanisani na wamekaa tu hapo dakika tu kama 10, 20, ashaingia kwa vitu zake.
Naam. Naam. Yuko kanisani lakini akili haiko hapo.
Kila iko.
Haiko hapo hivyo.
Hata unaweza pata hata anacheza hata games, hata ako tu FB.
Anacheza game, yani unajua vijana sisi ni watu wa maajabu sana.
Ndivyo.
Mungu alituumba na akili nyingi na akatupa pia nguvu ya kufanya kazi. Ila hizi akili tunapozitumia vibaya basi ndiposa tunajipata pabaya. Kwa Biblia inapotuambia kuwa be doers and not only hearers.
Mm. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo pia inashuka ikisema kuna jambo fulani hapo ambayo imesema ambayo ningependa kurudia. Only deceiving yourself, and inasema acha nianzie kwa mwanzo. However, become doers of the word and not hearers only, deceiving yourself with false reasoning. Kwa hiyo yani kuna wakati ambao tunaweza fantasize. Unajua kuna kufantasize.
Ndio.
Unaweza kuwa labda ulisikia kitu fulani, eh? You don't want to do it but you reason yourself with it, eh? Unajiambia sasa mimi hivi ningekuwa labda sahii nimeshafanya ile mtihani ambao nafanya, yaani unajiwazia. Ndio Biblia inatuambia kuwa deceiving ourselves with false reasoning. Kwa tunaweza kuwa tunawazia mambo ambayo hata I make. Unaweza kuwa umewazia wewe ku make it in life, but you are not a doer of what makes people to be successful.
Ndio. Ndio.
Are you a doer or just a hearer? So Biblia inatuhimiza kuwa be a doer. Be a doer. Hiyo bado tuko kwa conduct ama lifestyle ya nini ya Mkristo. Tunapozidi kushuka tunapata kulikuwa na kitu fulani hapo ambapo inasema be example in love.
In love.
Be example in love. Sijui ni upendo gani, sijui ni upendo gani, but Biblia inasema kuwa be example in what? In love. Kwa hiyo hiyo iko katika Yohana 13, nataka niende kwa mbio kidogo.
Ndivyo.
Yohana 13:35. Yohana 13:35 inasema by this all will know that you are my disciples if you have love for one another.
Ndivyo.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajaribu kuambia kuwa sisi kama vijana, ili watu wajue kuwa sisi ni wafuasi. Unajua kuna believers na yani kuna waumini na wafuasi.
Wale tu wenye sisi tuko tu hapo.
Yeah, kuna wale kwa Kijaluo inasema yawa ni kode. Yeah. Huko tu bendera hufuata upepo.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo upepo ukipuliza hii side ya huko huko, ikienda
Ehe, uko ukisikia hii neno huku unaifuatilia tena, ukisikia kidogo hapa ndo sasa ndo mzuri zaidi.
unaenda huko. Huko ndio hao wanaitwa believers. Maana yake kila mtu anaamini kuwa Yesu yupo.
Ndio. Mm.
Lakini hao kwa wao wanaamini wangapi ambao ni wafuasi wa nani? Wa Yesu. Ndio Biblia inasema kuwa ili watu wajue kuwa nyinyi ni wafuasi wangu, lazima mfanyaje? Mpendane. Na Biblia inapotuambia kuwa be example in love, ni kuwa hiyo upendo ndio itahubiria watu kujua kuwa hawa kweli nini ni wafuasi wa Mwenyezi Mungu. Hapo hapo kwa mpigo turudi katika Wakorintho wa kwanza.
Ndio. Kwa sababu ya muda.
Wakorintho wa kwanza 13:1. Wakorintho wa kwanza 13:1. Muda umeenda kweli yani, lakini 13:1 Biblia inasema, nimefika pale, inasema hivi: pursue love and desire spiritual gifts, but especially that you may prophesy.
Ndivyo. Mm.
Kwa hiyo kuwa imarika katika nini?
Ndio.
Katika pendo.
Mm.
Imarika katika pendo. Wewe chukua ule upendo, uishi katika ule pendo ili mambo yake fanyaje yaende vizuri. Pasipo pendo hakuna chochote. Biblia inasema kuwa hata uwe unaweza ongea lugha ya kimalaika ama lugha ya kibinadamu, bila upendo basi yote nini?
Ndio. Lakini bila upendo, pendo
Ni bure. Kwa hiyo lazima tuwe na nini?
bure. Upendo.
Tuwe na upendo. Aya, wacha niteremke tena pale, sijui kama muda bado upo.
Maybe kwa dakika moja.
Kwa dakika moja niseme kuwa bado pale katika wa Timotheo wa kwanza 4:12 kuna maneno mawili ambayo yamebaki pale ambayo inasema be an example in faith, na nyingine pia inasema be an example in purity.
Ndivyo. Ukimalizia. Ndio.
In faith tunapata katika Waebrania 11:6.
Inasema kuwa without faith it is impossible to please God. Kwa hiyo ati bila imani huwezi mfurahisha nani?
Ndio. Mungu.
Mfurahisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe kama kijana lazima uwe mfano katika nini? Katika imani. Imani yako lazima iwe ikite misingi sana katika familia ambao hupo na katika nani? Katika Kristo mwenyewe. Maanake hiyo ni jinsi moja ya kufanya ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Katika Wakorintho wa pili 5:7 inasema walk by faith not by sight.
Walk by faith, not by sight.
And not by sight. Naam.
Ndivyo tumeweza kujifundisha mengi kutoka leseni. Shukran sana mchungaji, tumeweza kujua mingi sana.
Asante. Asante.
Hata mimi mwenyewe ambayo nakaa hapa kweli nimeweza kujifundisha mingi mingi sana.
Naam. Kweli.
Maybe tu kwa sababu ya muda, kwa dakika, kwa sekunde kama 5, maneno yako ya mwisho tukisummarize.
Naam. Maneno yangu ya mwisho ningependa kusema kuwa sisi kama vijana tuna nguvu na Mwenyezi Mungu ametuwezesha kwa mambo mengi katika akili, katika afya na katika nguvu yenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kilicho cha msingi ni kuwa wewe na mimi tunatumia hii nguvu ama hii neema. Unajua rehema ni kitu ambao undeserved grace.
Ndio.
Unaitumia kwa jinsi gani? Je, unaitumia kwa jinsi ya kujitukuza mwenyewe ama unaitumia kwa jinsi ya kumtukuza nani? Ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Maanake Biblia inasema katika Timotheo wa pili, sitaki kurudi katika Biblia, sitaki kufungua, nimeifunga.
Ndio, ndio, ndio.
Wa pili 2:22, ama wacha turudi katika Psalms.
Ndio.
Hiyo ni Psalms 119 verse 9. Inasema, how can a young man cleanse his way by taking heed according to your word? Ni swali. How can a young man cleanse his way? Then inajibu, by taking heed according to your word. Kwa hiyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu tu ndio yanaweza tuweke tukawa nini? Tukawa sawa. Maneno ya Mwenyezi Mungu tu ndio inaweza fanya tukatoa ile mental health yetu ikafanya nini? Ikawa bora zaidi. Na Mwenyezi Mungu awabariki, awazidi kuwanemeshia hii neema yake ili tuzidi kumjua zaidi sisi kama vijana.
Shukran sana mtazamaji, vile umeweza kusikia kutoka kwa mchungaji.
Asante.
Kweli leseni inachangia pakubwa sana sisi kama Wakristo na pia vile tunaweza ikuza imani yetu. Tumeweza kujifundisha, tumeweza kujua kanisa ni nini, tumeweza kujua ya upendo ule wa Mungu inatusaidia vipi sisi kama Wakristo, na pia vile sisi tunaweza onyesha upendo kwa wengine, na vile matendo ambayo sisi tunafanya kama Wakristo. Je, ni yale matendo ambayo inamtukuza Mungu? Ni swali hilo. Basi usikae mbali. Tukirudi katika kipindi cha pili, tutaweza kuongelea mingi kuhusu GYD. Basi tujue hii sikukuu ya vijana basi inahusiana na nini.
Naam. Kweli.
Basi usikae mbali, tutaweza kusoma maoni yenu na tuweze kujua yale tumepangiwa. Basi usikae mbali. Acha tuchukue break kidogo, tukirudi turudi na mengi. Shukrani sana mchungaji.
Asante, asante sana.